Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo unaliongoza taifa kwenye kuzindua afua ya kupambana na Uviko 19 kwa silaha mpya ya kisasa ya chanjo. Mheshimiwa Rais, tukio hili ambalo utalifanya leo la kutuongoza kuchanja chanjo ya Uviko 19 kama ishara ya kuzindua zoezi hili kitaifa linaendelea kuthibitisha kama walivyotangulia wenzangu kusema jinsi gani ulivyo kiongozi wa mfano, jasiri, mwenye uthubutu na maamuzi magumu ya kizalendo, hasa linapokuja swala zito lenye maslahi ya kitaifa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Watanzania wanatambua kuwa ajenda ya mapambano dhidi ya Uviko 19 umeibeba vizuri tangu uingie kuliongoza taifa hili, na umeibeba ukiendeleza kwenye mwelekeo wa kutafuta silaha ya kisasa zaidi, ukiwa unakamilisha kile ambacho alikianzisha mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyeiongoza serikali ya awamu ya tano, ambapo alielekeza mambo haya ya kuelekea huku akiwa Chato tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Alisema Wizara ya Afya isiwe inakimbilia kimbilia machanjo bila yenyewe kujiridhisha. Hichi ndio alichokisema. Wametokea sasa wataalamu wa kuhariri hii hotuba na kujikita kwenye hicho kivuli na kupotosha. Alafu wametokea wasikilizaji wanaosikiliza hicho kitu kikishapelekwa wanaenda nacho kuwapotosha wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, hili jambo sio zuri. Ndugu zangu wanahabari, hili jambo sio zuri. Hotuba za viongozi ni za kuziheshimu, ni za kuzichukua kama zilivyo ziende, wananchi waamue wenyewe. Kwa hiyo leo napenda kukemea upotoshaji huu unaofanywa na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusimama bila kutetereka, bila kukatishwa tamaa, kuiendeleza kazi hii na kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kuanza uongozi wa serikali ya awamu ya sita na kuiendeleza kazi hii, umeiendeleza kazi hii ya kupambana na Uviko 19 kama nilivyosema, ukijielekeza kwenye kujiridhisha juu ya silaha ya kisasa kabisa ya chanjo dhidi ya Uviko 19. Na kwa kufanya hivyo uliunda kamati teule ya wataalamu wazawa, wataalamu wazalendo wa hapa Tanzania, watoto wetu, maprofesa wetu na madaktari bingwa wetu wenye fani mbalimbali katika maeneo ya sekta ya afya. Baada ya wataalamu hawa kukamilisha kazi na kupitiwa na vyombo vyote vya serikali, ofisi zote, chini ya ofisi ya waziri mkuu, chini ya makatibu wakuu, chini ya baraza la mawaziri, kazi hii ilikamilika na kuridhiwa kwamba ni kazi halali yenye manufaa kwa Tanzania yetu. Na Tanzania ilifikia uamuzi wa kujiunga na mpango wa chanjo kupitia COVAX Facility tarehe 15 Juni 2021, na hatimaye tukapokea awamu ya kwanza ya chanjo za Johnson Johnson dozi 1,058,400 tarehe 24 mwezi wa 7 2021, na huu ni uongozi uliousimamia wewe. Mheshimiwa Rais, baada ya mapokezi ya chanjo hujarudi nyuma kwenye kuongoza vita hii dhidi ya Uviko 19, bali umesonga mbele kishujaa na kuhakikisha leo hii asubuhi hii njema unatangulia mbele kuwaongoza Watanzania kwa mfano wa kuchanja mwenyewe kama ishara ya uzinduzi wa utekelezaji wa afua hii muhimu nchini. Niseme kidogo, hivi ni nani ambaye angepewa urais aone kile kitu ni kibaya autangulize mwili wake kwenda kupokea kitu kisicho sahihi? Hayupo. Hii inaonyesha kwamba chanjo hizi ni bora na salama na zimehakikiwa na vyombo vyote, kama ambavyo tumekuwa tukihakiki chanjo hizi, tumekuwa tukihakiki dawa zote ambazo zinatoka huko huko nje ya nchi kwa wafadhili wetu na wadau wote. Tumezisimamia miaka yote, watoto wadogo ambao ni wazee wa leo wamepata hizo chanjo chini ya mfumo ule ule unaofanya kazi siku zote katika ardhi ya Tanzania.
Hatua hii ni muhimu katika kuwathibitishia Watanzania kuwa afua ya chanjo ni silaha bora na salama. Hatua hii italeta tumaini jipya kwa Watanzania wote katika mapambano dhidi ya uviko na kuhakikisha kwamba wanaendelea na shughuli za uchumi. Niwaombe viongozi wetu wa dini, siasa na viongozi wote wa jamii katika makundi yote nchini Tanzania tupokee afua hii ya chanjo, tuwahimize wengine, tuwaelimishe wengine kwamba ndio silaha ya kisasa ya kurudisha nyuma hii uviko itoweke kama magonjwa mengine yaliyotoweka. Mheshimiwa Rais, imeimbwa hapa kwamba Watanzania sio wageni wa chanjo. Miaka mingi nyuma wametumia hizi chanjo, lakini pia miaka mingi nyuma kumekuwa na uvumi huu ambao tumekuwa tukiuelimisha, na mwisho Tanzania imejichora kwenye ramani ya ulimwengu kama nchi mojawapo ambayo inapokea chanjo vizuri. Kwa hiyo hatushangai. Zimesemwa chanjo dhidi ya homa ya uti wa mgongo, zimesemwa chanjo dhidi ya polio, pepo punda, surua. Magonjwa haya yametoweka kwa sababu ya afua hizi. Hivyo hata hili Watanzania watapokea kwa imani ile ile, watasonga mbele. Mheshimiwa Rais, afua ya chanjo inatekelezwa kote duniani na hadi kufikia tarehe 27 jana Julai 2021, jumla ya dozi bilioni 3.9 za chanjo mbalimbali zimeshatolewa kwa wanadamu chini ya sayari hii katika mataifa mbalimbali duniani na kwa ujumla kama sehemu ya chanjo mbalimbali za uviko ambazo zimeonyesha faida nyingi zikiwemo kupunguza maambukizi kwenye nchi ambazo zimefanya vizuri, kupunguza makali ya ugonjwa kutoka ugonjwa mkali kuja ugonjwa wa kawaida. Hizi ni faida zilizopatikana. Lakini wagonjwa wanaohitaji kulazwa sababu ya uviko na kutumia maoksijeni vimepungua. Lakini kumepungua pia vifo vitokanavyo na uviko. Takwimu zipo kwenye mijadala yetu ya kisayansi, tutazionyesha mubashara kabisa, tena na nchi za Afrika pia zimo, ili Watanzania waone. Lakini pia ufanisi umeionyesha dhidi ya kudhibiti virusi vya anuwai mbalimbali ambavyo vinajitokeza. Watu wamekuwa wakiugua ugonjwa mwepesi zaidi. Aidha, huko walikochanja watu wameshaachana na mambo ya lockdown. Waliochanja vizuri wakwenda kwenye asilimia kubwa zaidi wameachana na mambo ya lockdown. Michezo ya mipira hatuvalishani tena mabarakoa, watu wanakwenda kwenye magari tena hatukimbizani, na shughuli nyingine za kiuchumi kama harusi na mambo mengine yote yanaendelea kama kawaida. Hapa Afrika, nchi za Afrika zaidi ya asilimia 95 zilishaanza kuchanja. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Afya imeshaandaa mwongozo wa chanjo na mpango wa utekelezaji wa utoaji chanjo hizi, ambapo tayari tulishaitisha kikao cha waganga wakuu wa mikoa, walishakuja wakapata uelewa wa pamoja na wakaandaa mipango kazi na kuainisha vile vituo vitakavyoanza kutoa huduma ya chanjo.